Naam, sasa tukiendelea na masuala yaliyowahi kutufikia, kuna suala linasema nini hukumu ya kuchelewa kuoga janaba kwenye mwezi wa Ramadhani baada ya adhana ya alfajiri? Jawabu ni kwamba suala hili lina khilafu baina ya wenye ilmu. Kuna kauli katika maulama inasema kwamba mtu hata akiamka na janaba alfajiri anakwenda kuoga tu, halafu saumu yake inasihi. Na kauli nyingine ni kwamba la, janaba ikiwa mtu atachelewa kuoga mpaka ikamchomokea alfajiri katika saumu, basi saumu yake siku ile haikusihi. Na hii inatokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema man asbaha junuban asbaha muftiran, atakayeamka asubuhi au atakayeingia alfajiri hali ya kuwa na janaba, basi atakuwa ameingia alfajiri akiwa amefungua, kwa maana hana saumu. Na hadithi hii ni hadithi sahihi, imepokelewa katika sahihi ya al-Bukhari na Muslim na vitabu vinginevyo. Lakini wenye kauli ya kwamba janaba haitengui saumu wanasema kuna hadithi nyingine ambayo vile vile ni hadithi sahihi, nayo ni hadithi ya Bibi Aisha na Ummi Salama kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamka alfajiri akiwa na janaba, yani ya kulala na wakeze, sio ya kuota ndoto, na halafu alikuwa akiendelea na kufunga. Kwa hivyo wanasema hadithi hii ya Bibi Aisha na Ummu Salama inakuwa imefuta hukumu ya hadithi iliyotangulia ya kwamba aliingia alfajiri akiwa ana janaba, atakuwa ameingia alfajiri hali ya kuwa hana saumu. Wakasema hii inafanya nasakh, yani inaifuta hukumu ya ile iliyotangulia. Lakini wenye ilmu ambao wana kauli ya pili kama tulivyosema, wanasema kwamba hapana dalili kwamba hadithi ile imekuja kufuta hadithi au hadithi ya Bibi Aisha na Ummu Salama imekuja kufuta hadithi ya Abu Huraira hii ambayo tumeitaja hapa ya kwamba mtu akiamka asubuhi ana janaba anakuwa hana saumu. Kwa vile hakuna dalili, anasema basi hadithi hizi mbili zinakuwa kama zinapingana, na kwa hiyo inatizamwa ipi ambayo inatakiwa itangulizwe. Na kwa ajili hiyo wanasema kwamba panapokuwa pana hadithi mbili au dalili mbili zinapingana, moja inawajibisha hukumu na nyingine haina kuwajibisha hukumu, basi ile ambayo inawajibisha hukumu ndiyo ambayo inatangulizwa. Na hapa taman kama tulivyosema, yani mwenye kuamka akiwa na janaba atakuwa ameamka hana saumu, inamwajibishia mwenye janaba aoge kabla alfajiri. Kwa maana hiyo hii ndiyo inapaswa itangulizwe. Vile vile wanasema kwamba hadithi ile ya Bibi Aisha na Ummu Salama radhiyallahu anhuma ina hadithi ya kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nacho ni kitendo ambacho ni cha siri. Ingekuwa ni kitendo cha dhahiri, basi wanasema pangekuwa pana uwezekano wa kufuta kitendo hicho kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni kitendo cha siri ambacho hakijulikani ila na wakeze. Kwa hivyo hakiwezi kufuta kauli ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaisema kwa Waislamu kwa jumla alipowaambia atakayeamka alfajiri akiwa ana janaba basi hana saumu. Kwa hivyo kitendo kile ambacho ni cha siri hakiwezi kufuta hii kauli iliyokuwa kaisema sallallahu alaihi wasallam mbele ya hadhara ya masahaba zake. Vinginevyo Mtume sallallahu alaihi wasallam angebainisha kwa kauli vile vile kwamba la, sasa mtu anaweza kuamka na janaba na ikawa saumu yake ina sahihi. Vile vile kwa upande mwingine, hadithi hii ya kwamba mwenye kuamka na janaba alfajiri hajaoga basi saumu yake haikusihi inatiliwa nguvu na kiasi, kwa sababu wanasema wenye ilmu, hii saumu ni ibada ya kimwili khalisi, yani ni ibada inofanywa na mwili. Kwa maana hiyo inapasa ishurutishiwe tahara Kama vile sala ni ibada ya mwili halisi, kwa hivyo inashurutizwa ndani yake pawe pana tohara. Kwa hivyo na hii saumu vile vile, kwa dalili ya kwamba hata mwenye hedhi na nifasi saumu yao haiyasihi kwa vile wanakuwa hawana tohara ile kubwa, basi vile vile janaba ni kama hedhi na nifasi kwa vile ni ukosefu wa tahara kubwa. Ikiwa mtu atasema lakini saumu mtu anaweza kuwa hana tohara ndogo, maanake hailazimishwi mtu kutawadha. Hiyo ni kweli, lakini ingekuwa imeshurutishwa mtu awe na udhu tokea asubuhi mpaka linapokuchwa jua, basi bila shaka ingekuwa ni ibada ya mashaka makubwa. Kwa ajili hiyo imesameheka mtu kuwa na tohara ndogo, lakini itabakia tohara kubwa kuwa ni sharti kwa dalili ya kauli hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyosema, pana khilafu baina maulama katika kuzifahamu hizi dalili, na ndio maana wengine wakasema moja inafuta nyingine, wengine wanasema la, hapana kufutwa hukumu ya hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maneno na ile ambayo ya kitendo, kwa sababu iko hata ihtimali au uwezekano wa kwamba lile jambo linamhusu yeye tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili hiyo hakulitangaza kwa kusema waziwazi kwamba linafaa kwa wengine. Lakini haya ni maneno ambayo kasema mbele ya masahaba zake, kwa hivyo ndiyo ambayo yanawahusu Waislamu kwa ujumla. Na hii ndiyo kauli ambayo inatolewa fatwa na maulama wetu kwamba mtu anatakiwa akiamka alfajiri awe ameshaoga kama alikuwa ana janaba. Sasa ikiwa mtu amelala bila kujua kama alikuwa na janaba, akaamka pashaadhiniwa, yule bila shaka hakukusudia. Kwa hivyo analotakiwa afanye ni kukimbilia kwenda kuoga na saumu yake tasihi. Vile vile yule ambaye ameamka mchana akajikuta amepata janaba, yani ameota usingizini mchana akapata janaba, vile vile akiamka akijua tu kwamba na janaba, anakimbilia kwenda kuoga na saumu yake nasihi, kwa sababu hakukusudia. Na ama yule ambaye alikuwa na janaba tokea usiku na anajua na hakuchukua hadhari yoyote ya kuamka kabla ya alfajiri ili kuoga, basi kafanya kwa makusudi, huyo bila shaka akifika asubuhi itakuwa hukumu yake kama inavyosema hii hadithi, siku hiyo anakuwa hana saumu, anatakiwa bila shaka ajizuie, lakini atailipa siku hiyo baada ya Ramadhani. Vile vile suala la pili yake linazungumzia maudhui hii hii, na linasema nini hukumu ya mwenye kuoga janaba kwenye mwezi wa Ramadhani huku anasikia waadhini wa alfajiri? Jawabu ni kwamba ikiwa amewahi kujitakasa na ile najisi, yani kajikosha sehemu zake za siri, halafu akaanza kujitia maji kichwani, basi ikiadhiniwa katika hali hiyo, wanasema ulama, inakuwa tayari yeye anayo hukumu ya kwamba amewahi kuoga kabla alfajiri. Maana akishajinadhifisha ile najisi na akajimiminia maji kichwani, basi anaweza kuendelea na somo yake wala halazimiki kulipa. Wallahu a'lam.